Rasmi wananikabidhi kijiti cha kuongoza ligi. Tena leo ninageuka profile na wakinikabidhi wenyewe. Nakaa kileleni, kileleni kunakuwa baridi. Nasikia baridi Baraka Yanga. Nasikia baridi. Jamani, maiki zimejaa zote zinafurahi kuniona ninavyofurahi mwana Yanga kwa matokeo ya leo. Sijapoteza muda wangu, nimeacha shughuli zangu, nimeacha biashara yangu.
Raundi ya pili unakwenda Chamazi. Raundi ya pili unakwenda Chamazi. Wanasema usimcheke mamba kabla hujavuka mto.
Nakwambiaje kwa Chamazi? Ngoja nikwambie kitu. Azam sio kama wana timu moja nzuri sana, hapana. Ila Simba kiukweli wana timu ya kawaida. Bila kubebwa na marefa hawawezi kupata matokeo. Ndio mlichokishuhudia ndugu zangu. Ndio mlichokishuhudia. Kwa hiyo Yanga tutegemee matokeo ya marefa. Tunategemea uwezo wetu binafsi, quality player tuliokuwa nao. Ndio maana tunakuwa na game nzuri, tunakuwa na matokeo mazuri na tunashinda goli bila penalti. Yaani kiukweli mechi ya leo ndugu zangu nawaambiaje? Leo aliyezoea kutoa matokeo leo amechoka. Yaani leo aliyezoea kutoa matokeo au aliyezoea kupewa maelekezo kachoka, na yeye anatamani kuonja utamu wa ushindi.
Ukiambiwa ueleze hii mechi ya leo kwa maneno mawili utasemaje?
Mechi ya leo nitasema ni mechi moja nzuri. Nimeshuhudia Simba wakicheza vizuri, nimeshuhudia Azam wakicheza vizuri, nimeshuhudia refari akiwa na maamuzi mazuri. Mimi nasema kiukweli, ligi yetu tukipata marefari kama Arajiga, tukipata marefari ambao wamenyooka katika sheria, tumeshuhudia kabalance mchezo. Ngoma amecheza faulu nyingi sana, Akaminko kadhalika amecheza faulu nyingi sana, lakini refa amewalinda wote kuhakikisha mechi inaisha salama. Kama umeshuhudia.
Mchezaji gani kwenye mechi ya leo unasema huyu kiwango chake leo kimekuridhisha, unaweza ukatamania ataje pale Jangwani?
Kusema la ukweli naweza kumsifia Elia Mpanzu ana kiwango kizuri. Elia Mpanzu ni moja ya mchezaji mzuri. Mimi kiukweli namkubali sana Elia Mpanzu, lakini pia Faisal Salum jamani astahili kucheza Tanzania. Ndugu zangu, mimi natamani mkusanyike hivi mkamuoji Faisal akiwa Ulaya. Faisal ana mpira mkubwa sana. Pasi aliyepiga Faisal hakuna mtu ambaye hashangaa. Amazing pass. Sijui mnaelewa. Kwa tumeshuhudia mchezo mzuri. Leo nimeshuhudia mchezo mzuri. Kakataa jamani maelekezo. Askilimu leo, leo askilimu zimegeuka koni.
Godi.
Watu wamechoka. Mimi nishasema Simba bila penati hakuna kitu. Yaani Simba kama viazi. Bila tuta hawastawi. Sijui umeelewa? Hawezi kumea. Hawezi kumea. Hawa watani wangu wacha waongee, hawa ni watani. Hawa ni watani, hawezi. Mechi yangu nitaongea na wao mechi ya kwao lazima waongee hivi. Kwa hiyo nimeshuhudia ni utani.
Baraka pengine wamepelekea kuifanya mechi tarehe 8 kuwa ngumu zaidi.
Mechi ya tarehe 8. Of course hawa wanajua wote wamekutana, wanamshawasha. Wote hawa wana kifafa kwa sababu wanajua Giant anataka pointi zake, Giant anataka kombe lake. Kwa hiyo hawa wote wameniandalia mazingira mazuri ya mimi kupata pointi tatu. Si umeelewa? Mechi ya tarehe 8 naenda kushinda kwa bila wasiwasi, na naomba uwanja huu ukatumike kumuua Simba Sports Club. Aswa rasmi wananikabidhi kijiti cha kuongoza ligi. Tena leo ninageuka profile na wakinikabidhi wenyewe. Nakaa kileleni, kileleni kunakuwa baridi. Nasikia baridi Baraka Yanga. Nasikia baridi. Jamani, maiki zimejaa zote zinafurahi kuniona ninavyofurahi mwana Yanga kwa matokeo ya leo. Sijapoteza muda wangu, nimeacha shughuli zangu, nimeacha biashara yangu.
Raundi ya pili unakwenda Chamazi. Raundi ya pili unakwenda Chamazi. Wanasema usimcheke mamba kabla hujavuka mto.
Nakwambiaje kwa Chamazi? Ngoja nikwambie kitu. Azam sio kama wana timu moja nzuri sana, hapana. Ila Simba kiukweli wana timu ya kawaida. Bila kubebwa na marefa hawawezi kupata matokeo. Ndio mlichokishuhudia ndugu zangu. Ndio mlichokishuhudia. Kwa hiyo Yanga tutegemee matokeo ya marefa. Tunategemea uwezo wetu binafsi, quality player tuliokuwa nao. Ndio maana tunakuwa na game nzuri, tunakuwa na matokeo mazuri na tunashinda goli bila penalti. Yaani kiukweli mechi ya leo ndugu zangu nawaambiaje? Leo aliyezoea kutoa matokeo leo amechoka. Yaani leo aliyezoea kutoa matokeo au aliyezoea kupewa maelekezo kachoka, na yeye anatamani kuonja utamu wa ushindi.
Ukiambiwa ueleze hii mechi ya leo kwa maneno mawili utasemaje?
Mechi ya leo nitasema ni mechi moja nzuri. Nimeshuhudia Simba wakicheza vizuri, nimeshuhudia Azam wakicheza vizuri, nimeshuhudia refari akiwa na maamuzi mazuri. Mimi nasema kiukweli, ligi yetu tukipata marefari kama Arajiga, tukipata marefari ambao wamenyooka katika sheria, tumeshuhudia kabalance mchezo. Ngoma amecheza faulu nyingi sana, Akaminko kadhalika amecheza faulu nyingi sana, lakini refa amewalinda wote kuhakikisha mechi inaisha salama. Kama umeshuhudia.
Mchezaji gani kwenye mechi ya leo unasema huyu kiwango chake leo kimekuridhisha, unaweza ukatamania ataje pale Jangwani?
Kusema la ukweli naweza kumsifia Elia Mpanzu ana kiwango kizuri. Elia Mpanzu ni moja ya mchezaji mzuri. Mimi kiukweli namkubali sana Elia Mpanzu, lakini pia Faisal Salum jamani astahili kucheza Tanzania. Ndugu zangu, mimi natamani mkusanyike hivi mkamuoji Faisal akiwa Ulaya. Faisal ana mpira mkubwa sana. Pasi aliyepiga Faisal hakuna mtu ambaye hashangaa.
Amazing pass. Sijui mnaelewa. Kwa tumeshuhudia mchezo mzuri. Leo nimeshuhudia mchezo mzuri. Kakataa jamani maelekezo. Askilimu leo, leo askilimu zimegeuka koni.
Godi.
Watu wamechoka. Mimi nishasema Simba bila penati hakuna kitu. Yaani Simba kama viazi. Bila tuta hawastawi. Si umeelewa? Hawezi kumea. Hawezi kumea. Hawa watani wangu acha waongee. Hawa ni watani. Hawa ni watani, hawezi. Mechi yangu nitaongea na wao mechi ya kwao lazima waongee hivi. Kwa nimeshuhudia ni utani.
Baraka, pengine wamepelekea kuifanya mechi tarehe 8 kuwa ngumu zaidi.
Mechi ya tarehe 8. Of course hawa wanajua wote wamekutana, wanamshawasha. Wote hawa wana kifafa kwa sababu wanajua Giant anataka pointi zake, Giant anataka kombe lake. Kwa hiyo hawa wote wameniandalia mazingira mazuri ya mimi kupata pointi tatu. Si umeelewa? Mechi ya tarehe 8 naenda kushinda kwa bila wasiwasi, na naomba uwanja huu ukatumike kumuua Simba Sports Club.